Unis dans l'effort pour l'indépendance, dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent. Par le labeur, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix, citoyens. Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité, fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Ville de Butembo, hôtel de ville, bureau de l'état civil urbain. Publication du bas de mariage. Il est porté à connaissance du public qu'en date du 6 avril 2017 à 7h30, il sera célébré à l'office de l'état civil de l'hôtel de ville de Butembo, conformément aux dispositions du Code de la famille, un mariage civil projeté entre les nommés Kamate Kipite Joseph, né à Butembo le 19 octobre 1971, fils de Kambale Ndaliko et de Kahindo Kiakimwa, profession pasteur, originaire de Mukene, groupement de Ngulo, chefferie de Baswagha, territoire de Lubero, province du Nord-Kivu, état civil célibataire, de nationalité congolaise, porteur de la carte d'identité numéro 22 37 75 67 179, délivré à Butembo le 22 mars 2017, résident à Butembo, cellule Michel, numéro 43, quartier Kongo Sika, commune Bulamba. Elle a nommé Katungu Beongera Hadassa, né à Butembo le 7 décembre 1994, fille de Kambale et de Kawo, profession ménagère, originaire de Malende, groupement de Buyora, chefferie de Baswagha, territoire de Lubero, province du Nord-Kivu, état civil célibataire, de nationalité congolaise, porteur de la carte d'identité numéro 22 37 75 58 739, délivré à Butembo le 3 mars 2017, résident à cellule de Tchatsingue, numéro 32, quartier Kongo Sika, commune Bulamba. Quiconque connaissant quelques objections pourra permettre à l'officier de l'état civil de procéder à la nullité du futur mariage et prier de nous le faire parvenir avant 15 jours au bureau de l'état civil urbain à Hôtel de ville, 6 au quartier Kambali, la commune de Mulamba. Fait à Butembo le 23 mars 2017, l'officier de l'état civil.
Kisha kusikia publication de pas de mariage, tutapitisha microphone kwa mkubwa msimamizi wa seremoni hii akiwa officier d'état civil.
Bwana Kamate Kipite Joseph, Mademoiselle Katungu Vihundira Hadassa, wazazi, marafiki na wakongomani, hamjambo. Ni siku nzuri ya kufunga ndoa kati ya Bwana Kamate Kipite Joseph na Mademoiselle Hadassa katika ofisi ya meya ili waweze kufanya pamoja jamaa na ndoa, na ile yote iko consacré na code de la famille kwa article 330 yenye inadefinir ndoa kama ifuatavyo. L'article 330 définit le mariage comme un acte civil, public et solennel par lequel un homme et une femme qui ne se sont pas engagés, ni l'un ni l'autre, dans les liens d'un précédent mariage enregistré, établissent entre eux une union légale et durable dont les conditions de formation, les effets et la dissolution sont déterminés par la loi. Les objectifs du mariage. Le mariage a pour but essentiel de créer une union entre un homme et une femme qui s'engagent de vivre ensemble jusqu'au décès de l'un d'entre eux pour partager leur commune destinée et pour perpétuer leur espèce. À l'article 334 du Code de la famille, il est stipulé que toute personne a le droit de se marier avec le conjoint ou la conjointe de son choix et de fonder une famille. Toutefois, le mariage ne peut revêtir un caractère incestueux, mais aussi nul ne peut contracter un nouveau mariage avant la dissolution ou l'annulation du précédent. L'article 40 de la Constitution retient que tout individu a le droit de se marier avec une personne de son choix, de sexe opposé, et de fonder la famille. Ni kwa kufuatana na vipengele vile vya Constitution na Code de la famille, kisha uchunguzi ku niveau ya bureau ya état civil, ilionekana wazi ya kwamba hawa wakandida wawili wajiconforme kwa vipengele hivi, na ndiyo maana tulijipatia ruhusa ya kuweza kuwalungisha kwa sababu hakuna tatizo hata moja. Narudishia micro protocole juu ya suite.
Mkubwa kutoa hiyo neno lake, nitapatia microphone préposé kwa état civil kuweza kufuata étape ya kufuata.
Nafika kwa hatua sasa ya kuomba couple yetu itashimama polepole.
Pamoja pamoja, mikono fasi moya na wazazi.
Mikono pale. Itakuwa wakati mzuri kwa baba mzazi.
Nashukuru Mungu kwa sababu alipenda tuzale watoto. Neno la pili, na Mungu alipenda kutuzala jinsi tunavyozala. Mungu apewe sifa.
Asante. Wazazi warudi nafasi yao, nanyi mbakie pale, na wengine wazazi wakuje. Msimame pale, patie wazazi mikono, nao pia mtawaambia neno moja.
Twamabihika hano, Omungu ithukamushukuru busana ne esherehe ya munabwire. Mungu mubwati thubuthe thukayiraye ekihugho, lakini thutenge Mungu emotwatimizya ehadi eyahira kokwenene. Mungu apipawe.
Leo wazazi warudi, nanyi mrudi mkae, na umepata baraka za wazazi, wamewaruhusu. Ndiyo maana mpite kwa étape déterminante, nitaanja leta onyo kidogo. Bwana Kipite comme candidat au mariage na mademoiselle Hadassa kama candidate au mariage mbele ya serikali. Kama nyinyi mnatafuta mfunge ndoa na mfanye jamii, lazima tuwaambie madroit na madevoir zenye zinaonekana katika vitabu vya serikali na zaidi sana katika Code de la famille. Inasema ya kwamba nyinyi mutajiengager mutuellement kama mume na mke, kama ile jambo mtaweza kuiprononcer kupitia vinywa vyenu, na kama mutajiengager, kujiengager pour la fidélité, ile kabisa ni engagement ya kwanza, la fidélité. Mwingine kwa mwingine mtakuwa waaminifu katika engagement yenu na katika fidélité, mtaweza saidiana kwa kila jambo, mtakuwa réserve inayoona mmoja inawaona nyinyi wote, si vile Kipite, furaha na raha. Kama Kipite unapenda mama Hadassa kuletea furaha na raha, lazima wewe kwanza uonyeshe ya kwamba unampenda kabisa, na kama na wewe utampatia raha na furaha. Mutajiprotéger mutuellement, la protection mutuelle dans le bien mais jamais dans le mal, kwa sababu kama mwingine anapatikana katika kosa, lazima mwingine ataweza kumkosoa ili maisha iendelee vizuri. La protection mutuelle dans le respect des normes et de la loi, na kujua kuomba msamehe kwa wenzenu, kwa sababu kati yenu hakuna mtakatifu, hakuna mtakatifu. La tolérance, n'insiste là-dessus. Leo utakuwa mama ya watu wote kwa njia kwa nani? Kwa nani? Leo kwa Kamape Kipite Joseph, wewe Siku ya leo utakuwa mama ya watu wote kwa njia ya Kipite, mama ya Wakongomani, mama ya humanité yote. Ndio maana wakati sisi tutakuta mahali fulani tutakusalimia yako mama. Ile jina yako tutaisahau hata kwa sababu eri msuluhisho la wewe. Utakuwa mama tangu leo. Ndio maana utaweza kujicomporter kweli kama mama. Unajua kama mama ni mtu wa kufanya nini juu ya watoto wake, ni kulea watoto kwa ngambo zote, kusudi watoto wakomale vizuri nao waishi maisha mazuri. Sasa kwa leo utaanzia kukipite. Kipite na wewe mpaka vile ndio leo utakuwa baba. Mwalomba leo Kipite tu. Mwalomba leo Kipite. Mara hiyo anaona kuwa baba, unakuwa nasema baba, na hiyo leo utakuwa baba ya Union de Vie na baba ya watu wote. Yesu unaona hapa utakuwa baba ya watu wote. Na kazi za baba zinatambulikana. Ni mtu wa kulea, ni mtu wa kuleta la paix, tranquillité mahali kote. Mke wako alikupenda. Na wakati kusema alikupenda, na unasema unafanya hivi, kusema na ulimpenda. Ulimpenda kabisa. Alafu umulee mzuri, naye pia aweze kulea vizuri, na aendelee kwa kulea watu wote. Niko na insiste ile jambo kwa kulea watu wote, kwa sababu wakati nyinyi mnakuja kujiangaje mbele ya watu wote vile, inaonyesha ya kwamba mnatafuta mkuwe kweli wazazi ya watu wote. Ya muda ni kiini ya jamii, c'est le noyau de la société. Kama noyau inakuwa mal constitué, inakuwa shida ya communauté nzima, na ndipo maana mnaona communauté itajimobilize kwa kusema nyinyi mnatafuta fanya vitu gani, mnatafuta fanya vitu gani. Nawaza kama mlisikia maonyo ya wazazi hapa yenye nili retenir mwile maonyo ya wazazi ilikuwa ni kusema wao waliwazaa na wanapenda na nyinyi muendeleshe jamii. Ni ile nilisikia, ni kusema yenye mnafanya hapa haiangalia nyinyi pekee, lakini inaangalia toute la communauté. Ndiyo maana mnapaswa kujitahidi msikosee jamii au la communauté kupitia comportement kati yenu kule, msidecevoir communauté. Si vile wasidecevoir communauté. Mtajiangalia kwa kusema gisi code de la famille nayo ili prévoir pale, kama mtabaki waaminifu kati yenu hadi kifo, kwa sababu ile ni fait incontournable. Kifo iko pale hadi kifo. Pour dire que hakuna mtu mwenye anaweza encourager divorce kati yenu, hakuna mtu mwenye anaweza encourager séparation des corps kati yenu, parce que ile nayo imeacha kuwa fléau katikati ya jamii, séparation des corps. Mwingine anaenda ikala kama ni wapi na mwingine anaenda ikala kama ni wapi. Sisi hatutapendezwa na mambo kama yale. Mkuwe waaminifu kati yenu hadi kifo, hadi kifo, na ndipo jamii itawafurahia.
Leo kwanza ndio tuna représenter wale watoto wenye mtazama. Leo hapa sisi ndio watoto kwanza hapa. Tunamwambie sasa.
Aliniambiaka akisema venye Mungu atatupatia.
Naona kama ndio vile tu walisikilizana juu Bwana Joseph anapiga mikono tena nguvu sana. Mpigie mikono namna hii. Wenyewe wengine wanasemanga mimi nafanya nazala wawili mmoja na kadhalika. Lakini wao wanasema Mungu ndio atayua. Mungu ndio atajua. Na sisi tunaleta pendekezo. Suhe na baba tunaiko. Sisi tunapenda kuzale uliuliwa bana hii. Au taanzika. Au taanzika. Kwa sababu Kongo yetu inahitaji watoto. Na humanité nzima inahitaji watoto. Lakini mtusaidie nyinyi kama wazazi wa watoto, wale watoto wasikuwe ndio chanzo cha mateso na cha laana kwa jamaa na kwa jamii yetu. Lazima mtajitahidi ili wale watoto wakuwe bien éduqués. Dès le bas âge wakuwe bien éduqués ili wawe baraka kwa sisi wote, jamaa yenu na jamii nzima. Hawatakuwa washege. Sisi tunaona washege huku wanaotesa watu, tunakuomba uweze kumrudishia upendo kabisa na umletee raha, naye vile atakurudishia raha na pia raha. Hakuna imposition wakati watu wanapendana, lakini kunakuwa ni masimulizi. Natafuta kwanza waulize. Puisque là mama ya Lunga bikuli ofisi ushamuonyeshea mama Hadasa mali unayo.
Hapana,
Ushamuonyeshea Bwana Joseph mali unayo.
Hapana.
Kungali kazi. Sasa wakati mlikuwa naongea kuna régime tatu. Kuna régime tunayotaja communauté universelle des biens, mnachanga mali yote mnayo tangu leo. Kuna régime ya communauté réduite aux acquêts, nikisema yenye muko nayo leo hamutachanga, lakini yenye mtapata pamoja ndio mtatia pamoja. Na kunakuwa régime ya tatu ya séparation des biens, ya kusema kati ya commission yenu ya ndoa yenu hakutakuwaka kuchanga mali. Sio kama ile jambo mlizungumzia, lakini mtuambie kama mtasimamia régime gani.
ile njo iliacha tulisema tuyaoneshana, sababu kuko aina tatu ya régime. Sama tunakuwa kuya kuchanga, sasa tunaoneshana. Sasa tunakuya kila mtu anakuwa na vyake, tunaendelea kuwa na vyako. Sasa hizi ni tatu, kwa upande wangu nilichagua tutie pamoja. Sasa tutaoneshana vyote vyenye tuko navyo, vyote njo hivi.
Yeye Bwana Joseph yeye anasema kwa ngambo zake yote niko nayo ataonesha kwanza. Sasa na mama naye atatuambia kama amekuwa kwa ile régime ya kuchanga mali yote tangu leo.
Ile régime tutachanga mali yote.
Si wamesikilizana mbele yetu ya kwamba wanaadopte régime ya kwanza ya communauté universelle des biens. Ni kusema hakuna tena kuficha, hakuna kuficha, paske walifika hapa na hawayaoneshana. Tunawapatia ile devoir ya kuweza kuoneshana kabisa yote yote, usikuwe kusema ah, njama taibekara kano ye yote yote mtaoneshana na yote yenyewe mtakuwa napata ndani ya ndoa yenu, mtakuwa tunaongeza kwa ile kwa ile kwa ile. D'ailleurs, wakati tunasikia intitulé ya régime yenyewe wanasema communauté universelle des biens, ni kusema vile vitu si vyenu pekee nye njo mutaacha na vingine vitaongezeka, sasa vitakuwa vya watu yote. Communauté universelle ni kusema watu wengine nao watapatikana katika kwa vile vitu. Wazazi watakuwa pale, maire de ville wakati anafika pale nyumba kunyumba, naye atabenefisie kwa ile mgeni atatoka wapi atafika kunyumba, naye si mtamsongea kuganga. Ni kusema hamutakuwa wachoyo, kwa sababu watu wote wanangojelea malezi na matunzo kutoka kwenu. Watu wote ile unasema universel, ile univers, ile humanité, parce que c'est l'humanité, wanangojelea malezi kutoka kwenu nyinyi kama wazazi. Mmeshirikisha watu wote, ni kusema hamutakuwa wachoyo. Hakutakuwa frère ame. Wengi wanasema yako na frère ame. Shusha mambo wanako mafanya. Acha mama afanye inayostahili ili aoneshe kama yeye ni mama ya watu wote. Meme mama mama. Na wewe hautakuwa mchoyo wakati baba naye anasema tufanye hivi. Unajikomporte kama mama wa kulea watu wote. Nitamalizia kwanza pale kwa kufuatana na wakati nayo, ila tu kwa mwisho naomba muweze kushika kanuni za serikali na mshike kanuni za kanisa, ndiyo pale raha mtakayokuwa nayo nyumbani mwenu itaweza miminika kwa watu wote, gisi mnawaona hapa na gisi mumeshoisir régime ya communauté universelle des biens. Mimi naomba msimame koshe kwa bendera pale, kamatane mkono ya kuume na Bwana Kipite kamatisha bendera pale. Mutaweza kushangaje kati ya engagement yenu. Tutaomba mama aweze kuuliza wewe Bwana Joseph kama kweli umemuitika awe mke wako, na ndipo sasa yeye atakuangania.
Joseph Kipite, umenikubali kuwa mume wako?
Nimekukubali kuwa mke wangu wewe Katungu Vihundira.
Umesikia kwamba Kipite anasema kweli ameitika kama wewe utakuwa mke wake. Kwa kufuatana na ile sasa umwaganie.
Moi, Katungu Furundira Furaha, je m'engage devant l'Assemblée publique. Je t'ai choisi comme seul époux dans toutes circonstances. Je jure que c'est toi que j'aimerai, je ne t'abandonnerai jamais jusqu'à la mort.
Bwana Kamate Kipite Joseph, na wewe unamwagania nini?
Mie Joseph Kipite ninasema mbele yenu nyinyi wote siku ya leo ya kwamba nimejitoa tangu leo kukubali Katungu Furaha Vihundira kuwa mke wangu, na tutaishi pamoja naye katika mapendo na furaha hata mwisho wa maisha yetu, katika kila jambo lolote tutakalokutanisha katika maisha.
Mimi Kambere Matibia Godefroid, nikiwa officier de l'état civil, kufatana na mamlaka ninayo kama maire adjoint mji wa Butembo, nimesikia maagano yenu kama mke na mume. Mumeagana ya kwamba mtakuwa waaminifu kati yenu hadi mwisho ya maisha yenu, hadi mwisho ya maisha, kufatana na kifo. Na kufatana na mamlaka hii, mimi nawaunganisha leo kiserikali, na mimi naomba muendelee kwa kushika kanuni za serikali na za jamii. Nawatakia un bon mariage et un bon foyer. Asante kwenu. Okay, kuendelesha ile yote tulikuwa tunasema, si vile? Tuangalie kwa tendo hapa, tuangalie kwa tendo. Ah oui, vous vous aimez trop. Okay. Na kisha ile tendo ya kolade watatuonesha ya kwamba leo wamekuwa wazazi, na ile itapitia kinywaji. Tunasi mama aweze ifungua chupa atuoneshe namna yeye atalea watoto, kuanzia kwa mtoto mkubwa Bwana Kamate Kipite Joseph. Okay. Kuya mama, kamata kilauri moya kipite sasa. Usimame hapa, kamata mama hapa. Usimame hapa, tuangalie kule, tuangalie kule. Fungua mbili yote. Mpokeze sisete Bwana Kipite pale, muweke kati ya kilauri, muweze kunywa pamoja. Mumeona ye?
Mwangalie watu kule. Unaona yeye. Sawa. Tunawapatia mafelicitation na kuwaencourager. Nitaanza, wazazi watakuja, na hivi wakati tunakimbia watu wote hawatakuja pita hapa, lakini kutakuwa wazazi na wapare ndio watapita hapa.